Nĩngũkorwo ndĩ MC wa kahinda gaka ga kũrĩkĩrĩria GPL. Wa mbere nĩ ndĩmwĩre thank you.
We na twĩ lugha nyingĩ waria na Gĩthwaĩri ti Gĩkũyũ.
Okay, ninataka kuambia tumeshukuru sana kwa hiyo season ambayo tulianzia na tumefika tamati. Mwalimu Muhende ako area. Karibu sana mzee. Tuingie kwa maombi.
Habari yenu? Taomba. Na mimi nitaomba kwa lugha ya Kikuyu kwa sababu nisijui Kiswahili. Kiswahili huwa cha kinikanganya. Tuombe. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ mwega nĩ ũndũ wa gũtwenda na ũgatũkinyanĩria na ihinda rĩrĩ Ngai witũ. Ti ũndũ tũgwĩkĩte no nĩ tha ciaku Ngai witũ. Ithe witũ, tũrĩ na njamba andũ aya njamba cia rũrĩrĩ irĩ haha Ngai witũ. Ithe witũ, nĩ tuona magĩthaka Ngai witũ, na nĩ tũĩ mũbira na mathako marehaga unity in the village Ngai witũ. Marathime Ngai witũ tũgĩ conclude league ĩno Ngai witũ. Twakũhe ona ĩno ĩngĩ kwambĩrĩria Ngai witũ, tũhe hinya nĩgetha yanjĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani witũ.
Situpigie mwalimu makofi. Ni mwalimu mchungaji. Okay. Tena ninataka kurudisha shukrani tena na tena sababu mahali ambapo tumefika, by the way, imegharimu mkono wa Mungu. Hatutaki kuchukua muda mwingi sababu kuna mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Kuna watu ambao nitaalika wazungumze na tutawapea tu dakika 2. Kuna jamaa anaitwa Dan from Kewaja. Ako karibu? Dan yuko karibu. Lakini hata hivyo kuna mambo mengi ambayo GPL imefanyia vijana wa Githiga. Kwa mfano ninaweza sema hivi, tumeweza kutoa vijana wengi kwa virabu, tumeweza kutoa vijana wengi kwa mihadarati, tumeweza kutoa vijana wengi kwa mambo machafu machafu ambayo yanafanyika huko vijijini. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ninaona GPL kuna jambo ambalo inafanyia community yetu. Kwa hivyo nikiwaambia tupigie GPL makofi, ninajua hapo inafaa, si ndio? No tumahũrĩre makofi matatu tutigĩtĩkĩra. 1 2 3. Ingine? Ingine? Thank you. Nafasi hii tumesema hatutaki kupoteza muda. Ninataka tumualike our treasurer ambaye anaitwa Yokohama aka Yokohama ama Mose aseme jambo. Si tumkaribishe kwa makofi.
Hamjambo. Bwana asifiwe. Praise God. Hapo nyuma. So, I'm Moses, Treasurer GPL. I thank God for that opportunity. Surely it have taken his hand. I'm saying it have taken the hand of God for us to be here, and the grace of God. So this far, nashukuru sana maana hata neno la Bwana linasema that a horse is prepared for the day of, a horse is prepared for the day of battle, but victory belongs to God. So sisi tumepambana pande yetu, but finally God have given us victory. Kwa hayo nashukuru sana kwa kuwa tumejenga urafiki zaidi. Kuna timu imetoka all the way from Karandi, wengine wametoka all the way. Si tumezidi kujenga urafiki. I believe and I know that with your support tutaenda juu na juu na juu zaidi, si ndio? Si pia tunataka hawa vijana wetu wa shine ama aje wazee, si ndio? So we give them opportunity waonekane, then hapo pengine Mungu atusaidie. Thank you.
Si tumpigie makofi yake. Hapana, hiyo 1 2 3. Ingine? Funga. Fungua. Thank you. Nafasi hii tumesema hatutaki kutumia muda wenu. Tunataka tumualike jamaa mwingine ambaye ni representative wa Mwenje, Anaitwa Bwana Felix. Bwana Felix, kama uko karibu, karibia useme jambo.
Habari zenyu? Salama. Mimi naitwa Felix. Wewe nyamazeni. Mimi naitwa Felix.
Order, order, order please, huko nyuma.
Mimi naitwa Felix, representative wa Mwenge. Mimi kenye ningetaka kusema ni kushukuru kila mtu amekuwa part and parcel ya hii GPL. Wenye wameshinda, wenye wako mwisho. Na hope next GPL watakuja wakiwa sawa. Asanteni.
Ah, thank you, thank you. Hapana, hiyo si makofi ya mtu ambaye amesema jambo. Tunampatia biri, si ndio? Sasa. Nataka tuende ya mosquito. Mnasikia mosquito? Nikisema mosquito, mosquito mnasema zzz. Haya, mosquito, mosquito. Unafanya hivi, mosquito, mosquito. Catch it. Kill it. Tuende tena, mosquito, mosquito. Catch it. Kill it. Thank you. Nafasi hii ninaona ni yangu. Hata mimi siwezi kosa jambo. Nikiwa secretary wa GPL, ninaweza sema GPL imetoka mbali sana. Tulianza na season 1, tukakuja season 2, season 3 na season 4 saa hii ndio tumetamatisha. Kile ninataka kusema ni tumejenga urafiki, na hata hivyo wakati jambo linaendelea huwa hakukosi maadui, si ndio? Lakini maadui wakikuja, adui huwa hawekwi kando, unamleta karibu. Kwa hivyo next GPL 5, wale ambao umefanya maadui nao ujaribu kuwaleta karibu. Tena kitu kingine niwaambie, mahali ambapo tumefikia sisi kama wananchi, tunaweza kuenda mbele hata bila kushikwa mikono. Kwa nini? Hii GPL yetu, nikiwa kama secretary, nilikuwa nimeketi chini nikafanya hesabu ya zile pesa ambazo zimetumika. Tukiangalia kama referees, ninajua sijui kama our chairman ameangalia, referees wamekula 68,000. Situwapigie makofi. Teams zimekula pesa zao karibu 50,000. Situwapigie makofi. Kuna kazi nyingine ambayo huwa tunafanya hapa uwanjani ya marking of the field. Zile pesa ambazo teams wametumia ni kama 20,000 na kitu. Kwa jumla tumetumia 150,000. Situpigie GPL makofi. Wanasiasa wetu ambao tunawaenzi na tunawapenda, wakikuja hapa huwa wanakuja na 50K. Kile ninataka kusema ni tunaweza fanya tukiwa peke yetu, si ndio? Tusiwaweke mstari wa mbele ati tuseme kila kitu lazima wawe pale, si ndio hiyo? Ukiwa na jambo tunaweza shikana kama wananchi na tuweze kuendeleza mambo yetu. Si tujipigie makofi wananchi? Thank you, thank you, thank you. Nafasi hii ninataka nimualike our vice chair ambaye anaitwa Bwana Rono. Situmpigie makofi akiingia. Bwana Rono.
Yako hapa. Haya. Mama yao niko hapa sasa. Ofisi, wapenzi wa michezo wote, mashabiki, wachezaji, watoto hao wadogo ambao wanachipuka. Mungu ni mwema na kila wakati. Siku ya leo si siku ya kuongea ongea hapa. Najua kwamba tumechoka kwa kutazama, kusimama na kurukaruka, na hiyo ni mzuri. Niseme hivi, kwanza nafurahia kwamba wewe mwenyewe kama shabiki ama kama mchezaji, naomba hivi, kuna uhuru wa kutumia, tuko na uhuru wa kutumia haki yako. Ukiona mahali niko na makosa kama official, please put the alarm up. Halafu hakuna mtu asiye kuwa na makosa, labda awe na makosa ya kuamua nimeamua kufanya makosa, lakini kama ni makosa nimefanya mimi kama official, hata kama hutanipata, pata mwenzangu mweleze huyu ako na makosa fulani, na mimi nitakubali tu, ni mjinga tu hapendi kukosolewa. Kwa hivyo tafadhali tutumie uhuru huo. Mashabiki, ukiona mahali pana makosa, put the alarm up. Halafu kuna yale tuna fitiniana hapa kwa ajili ya pressure ya game, tusiitoe huko nje. Hata kama uligonga mwingine kwa ile pressure ya game, ikitoka huko imeisha.
Kwa hivyo kutoka hapa najua kwamba Mr. Boro tumesema siku ya leo ni siku ya hawa kuona wale washindi wakituzwa, na kumbuka kwamba tuna mengine tunawapangia tafadhali. Na hivyo huyu amemalizia kwamba yeyote kama yuko hapa na ni mwanasiasa, tunawapenda, lakini watatupata tukiendelea, hatutaweka pale mbele watuongoze. Kwa hivyo nashukuru sana na tuweke hiyo nidhamu tafadhali. Thank you very much, Mr. Boro. Kazi kwako.
Thank you. Thank you, Mr. Rono. Mzee wa kazi akimalizia hivyo tunastahili tumuwashe hivyo. Si ni vizuri tumpatie tatu zake? Tutampatia za Nyayo, si ndio hiyo? Haya, andaa mkono. Ninahesabu 1 2 3. 1 2 3. Ingine. Funga. Fungua. Thank you. Tunaendelea vizuri. Nafasi hii kabla tuanze ku award teams ambazo zimepata hiyo nafasi, nitamualika our chair, our humble chairman anaitwa Bwana Kara, atazungumza. Kama ako na marafiki ambao alikuwa amealika hapa, atawaalika. Kwa hivyo Bwana Kara, uko karibu, uzungumze na watu wako. Karibu.
Good evening. Habari yenu? Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote. Mnasikizana? Mnanisikia? Niko na homa kidogo. Niko na homa kidogo. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wote kama fans, mmekuwa mkitusupport sana, sababu isipokuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika penye tumefika, ndio? So ya kwanza ni kuwapongeza na ya pili ni kushukuru players kwa kuwa na nidhamu. Kitu ya kwanza hapa kama GPL ni kuwa na nidhamu, that is discipline. Na hiyo ndio maana tumefika hapa na tumemaliza hizi games bila mambo yote kama ni vita yenye tulikuwa tumezoea kitambo. Hiyo ya kwanza nimewashukuru sana kwa sababu tumepunguza kidogo. Hiyo ingine ni kupongeza ile timu ambayo imechukua hii GPL ambayo tutawapatia zawadi yao. Hiyo ingine ni wale partners tumekuwa na wao. Yes. Partner ambaye amelipia teams referees leo na ile marking of the field ambaye ni Japanese, tunamjua anafanya kazi hapa Kenamba, amekuwa akitusupport na akatupea mpira. Sitaki kuchukua muda sana, naweza gusia tu mambo ambayo tumetimiza kama GPL ambayo ni achievement. Ya kwanza ni kushikanisha community. Tumeweza kushikanisha community mbalimbali kama ni vijana kutoka Mwenje, wengine tumetoka Ndururu, kuna wengine tumetoka Marumanet. So hiyo ni kitu ya kwanza ambayo tumeweza kuachieve kama GPL. Kitu ya pili ni tumeminimize ile idleness ambayo ndio dhimu yetu. Kama watu wote ambao tunakuanga na wao hapa kutoka asubuhi saa 4 tumeweza kuwakusanya hapa, na yale mambo mengine ambayo inafanyika huko nje tumepunguza, hata kama hatujamaliza tumepunguza kidogo. Tukiwa hapa tumejaribu ku create employment. Kuna hawa referees ambao sijui wako wapi. Kuna hawa referees ambao tumekuwa nao hapa. Naweza chukua mkono juu kama wewe ni referee. Oh, sawa sawa. Hawa referees wamekuwa wakipata kitu kidogo kila Sunday. So hiyo ni part of tumeunite karibu 3 wards. Kuna Marumanet ward, kuna hii Githiga yetu, na pia kwa season 5 tuna unite mpaka Ormorat. Kuna timu zinatoka Ormorat, Kuna wengine wanatoka all the way from Laikipia East huko Gobit. So hiyo ni part of achievement yenye tumefika mpaka season 5. Pia kwa hii GPL tumeweza kupea nafasi vijana ambao ni hawa wadogo under 19 na ambao wameanza ligi yao. So hiyo ni another achievement ambayo kama GPL tumeweza kutimiza. Na katika hiyo under 19 itasaidia sana hata kukuza zile games za secondary schools ambazo huwa zinafanyika kila mwaka, na hiyo itapromote sana, kwa sababu kama ukienda huko Western, hao vijana huwa wanacheza mpira ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ile grassroots ya vijana wa kutoka shule ambayo iko inafanyika hapa kitambo. So niko na pia tukikuwa na ile achievement ama ile faida ya kutoka kwa GPL, pia tuko na challenges ambazo tumekuwa tukikumbana nazo, na ya kwanza ni naweza sema bila kuficha, kwa sababu tuko hapa kama community, tuongee ukweli. Tumekuwa tunakuwa threatened na ile board ya football ambayo tunajua inaitwa FKF. It's good to say kwa sababu kama referees hapa tunakuza talanta. Tunajua kuna referees wazuri tumekuwa na wao kutoka season 1 mpaka season 4. Lakini unapata yule referee anapewa, anaambiwa asiangalie hii ligi yetu. Ndio maana ndiposa hii ligi iweze kuanguka na isiendelee. But tumekuwa na referees wazuri sana ambao wamekuwa na principles zao na wamesema kwanza watasimamia hii ligi mpaka iimarike, na hakika tumefika nao mpaka finals na tumeona venye ile kazi wamefanya. Ile ingine ni kwamba ukiangalia huu uwanja tumetengeneza mpaka goal post, lakini unapata kuna wengine hao tu tunasema ambao walikuwa wamesema watafunga huu uwanja, wanaongea na mwalimu mkuu hapa, naambia hiyo ligi isimame, tunakuzana kama jamii. So hiyo ni mambo ambayo tunafaa kuongea, hata kama haifai kuwa hapa kwa public. Ni vizuri tuna wazee wa hapa Githiga, kuna jambo walikuwa wamesema kama teams, walikuwa wamesema hii December before tuanze season 5 ambayo itaanza possibly January, walikuwa wamesema tuongee na watajitolea kitu kidogo na tuwe na tournament ya December. Situpigie wazee makofi kidogo. Kabla nisahau, tunapatana na hao wazee leo before 6 na ndio tujadiliane venye hiyo tournament itachezwa na itakuwa ya namna gani. Kwa saa hii kama team tutawapea ripoti wakati tutakuwa na mkutano sababu ya GPL 5 na hiyo tournament. So tukue tuned kule kwa social media, kwa Facebook tutawapea ripoti. So the last thing naweza sema ni tuwe na mpangilio. Kuna ile awards tulikuwa tunapatia number 1, position 1 tuna position 4. Kama ofisi tuliangalia tukaona ni vizuri hata kama ni chai tununulie yule player atakuwa top scorer na yule goalkeeper anaweza kuwa ndiye amekuwa the best goalkeeper. So kwa hayo machache ningetaka kutanguliza na naweza tangulia na the best goalkeeper ambaye tumepata, na kwa ile criteria ambayo tumetumia ni wingi wa clean sheets. So unaweza pata kipa wenu alikuwa mzuri sana, lakini bado maybe aliachiliwa na defense yake na akafungwa bao mingi. So kwa hiyo tuliangalia mwenye hajafungwa bao mingi. So kama timu yako ilikuwa mzuri kwa defense, kipa wako anasaidika hapo. Na Kwa hayo tulipata Ihogo kutoka Angels.
Goalkeeper from Angels.
Ihogo kutoka Angels, situmpigie makofi akikuja tafadhali jameni. Ihogo. Okay, wacha tusikizane hapo. Wacha nielezee Mr. Chairman.
Nimesema kipa anaweza kuwa mzuri, but tumeangalia ile clean sheet. Sawa sawa. Hatuna ubaya. Tunajua kipa anaweza kuwa mzuri.
Na games zingine anakuja, games zingine hakuji. Sasa unaona hiyo clean sheet, si ndio? Anaweza kuwa mzuri lakini anakosekana games zingine. Tuitikie tu hivyo. Ihogo Angels.
Huyu na huyu.
Tumpigie makofi ndio huyu. Anapokea 500. Zawadi yake ni shilingi 500, si tumpigie makofi. Makofi mazuri jameni. Thank you. Huyo kijana amejaribu sana.
Top scorer. Tusikizane kitu kidogo. Tusikizane kidogo.
Order, order, order please.
Top scorer alikuwa Saba kutoka Kiwanja. Alikuwa na bao 13.
Saba, makofi ya Saba jameni. Huyo kijana amejaribu. Huyo kijana ni Thank you, thank you.
500.
Ako na 500. Makofi yake jameni. Makofi jamaa akipokea kitu.
Haya, kwa huu mchezo tumekuwa na ile most disciplined team, kwa sababu ile kitu ya kwanza tunaangalia hapa ni discipline, na ile kitu tulikuwa tunaangalia ni mambo ya tunaanza na timekeeping, venye mnaingia kwa uwanja, na kitu ya pili kuna ile pesa tunatoa ya referees na whitewash na mambo kama hiyo. So tunaangalia pia venye mlikuwa mnatoa kama mlikuwa late. Kitu ya pili ni kama timu yako ilipata red card, hiyo kwanza tunatoa, na kwa hivyo tukapata kuna Meshadha FC.
Meshadha FC, makofi ya Meshadha. Hawakuwa wanajua, wanategemea kitu. Wamepewa ball, makofi yao.
Hiyo wanapata ball.
Simuwapigie makofi jameni.
Haya,
Jameni, jameni, si tu create space.
Turudi nyuma, turudi nyuma tuone pale timu zitaingia. Cokai thutha, cokai, ĩtĩkĩrai tũcoke thutha. Timu icio nĩ ya kũingĩra. Akorwo he haha. Rĩu haha nĩ timu ĩng'ima.
Kutoka hapo tuna award.
Order, order, order please.
Kutoka hapo tuna award kutoka nambari 4 ambao wameibuka ni Githiga FC.
Githiga FC, makofi ya Githiga FC.
Wanapata
Waingie hapa.
5,000.
Haya, tuwasaidie kuhesabu hizi pesa mzee. Wahesabie waone. Tunazihesabu.
Tukihesabu mnapiga makofi.
1,
Moja,
2, kofi, kofi nzuri. 3, 4, 5. Makofi yao jameni. Makofi, makofi mazuri jameni. Thank you, thank you, thank you.
Tuko na nambari 3.
Order, order, nyuma huko nyuma, msipige kelele sababu hata nyinyi hamutataka kupigiwa kelele. Tafadhali tunyamaze.
Nambari 3 tuko na Angels FC.
Muhĩndĩ oka.
Atakabidhiwa na
Mr. Mohende.
Ukagera hau.
Mr. Mohende.
Tupigie Mr. Mohende makofi. Huyu ndiye anapeana zawadi ya namba 3 ambao ni Angels. You count as you give them. Haya, tutasaidia kuhesabu. Akipata. 1 coffee, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Makofi mazuri jamani. Thank you, thank you.
Tuko na namba 2 ambao ni
Namba 2 Namba 2 ambao ni Karadi FC.
Karadi FC.
Karadi FC captain.
Karadi FC.
Karadi FC tuwapigie makofi wakikuja. Thank you, thank you, thank you.
Anapata 9,000.
Wahogo, wahogo, please, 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 order huko nyuma.
Haya ndio hawa Karadi position 2.
1, kofi moja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Makofi yao. Thank you, thank you. Unawekewa hapa. Mzigo inaingia. Thank you, thank you.
Tuko na haya, tusikize hapa.
Hapa, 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 order, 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 please huko nyuma.
Hapa ni muhimu.
Ah, hora hora nĩ hakwo gĩko nĩ gĩũke na haha rĩu.
Hata hiyo kikombe wewe, Sami, Sami, Sami. Sami.
Nĩ gĩũke na haha rĩu.
Tuko na nambari 1. Namba 1.
Position 1.
Ambao ni
Kariaini.
Ambao ni Nyumba kumi.
Kariaini. Nyumba kumi. Makofi yao.
Watakabidhiwa na
OJ.
Anunue chai. Anunue chai.
Rudi nyumba tena nyumba 10 nafasi.
Hai nafasi ya doa ya.
Namba 10 na nyumba 10 nĩ nafasi.
Hawa ndio champion wetu.
Maheo rĩera.
Haya,
makofi.
Mbili. Makofi.
3.
Tuseme sote. 4. Sote. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Wao ndio the champions.
Haya, pigieni nyumba 10 makofi.
Mulimi. Mulimi, mulimi.
Marekia kuhura.
Wacha tu kidogo. Na wasalimu nyote, habari yenu.
Kaka captain.
Kwa huu wakati na kwa wale ambao wamepanga hii GPL, tunasema asante na muendelee na kazi njema. Ingawa leo hatuna furaha kwa sababu mmoja wetu amepoteza mzazi, Capron mchezaji wetu, wengine hawakufika. Ndio maana mnaona hata kama tume win, nyuso zetu bado tunaomboleza. Kwa hivyo sio ati hatujafurahi, tumefurahi sana, lakini bado tunaomboleza. Kwa hivyo mtuwie radhi, sherehe tutapiga baadaye. Asanteni sana. Kwa hivyo kwa heshima tu ningewaomba tu mturuhusu tu, we have 1 minute of silence to give respect to our mother. Tafadhali, ni ombi tu. Asanteni.
Haya, tuko na tutachukua muda mfupi sana ndio tupate maombi ya kufunga, lakini before nimalizie kwa maombi, ningesema Bwana Ojei uongee kidogo.
Okay, habari yenu? Asante kwa officials wa hii season ya GPL. Asante kwa kazi nzuri na kwa teams zote ambazo zimeshiriki na kwa mashabiki wote ambao tukianzia hii season nilikuweko na nimebahatika tukimalizia niko, na waomba tuendelee kwa huo moyo, na hata wazee venye mumesema tushikilia hawa watu ili Disemba waweze kuendelea na michezo. Hata kama nimesikia wanasiasa bali kidogo, mimi mnishukulie tu kama mzee mwenzenu, nitashirikiana na nyinyi tuone Disemba michezo imeendelea. Kwa njia yoyote ile tu nitaweza, nitawashikilia, na tukienda season 5, sababu naelewa michezo inaleta watu pamoja, inaleta urafiki, ndio unasikia tuko na ward zingine Marumanet, na saa hii tutashiriki na Olmoran, na pia inaleta teamwork. Tuendelee hivyo hivyo na muendelee kushikilia timu zetu na viongozi wetu, hata wenye wamechaguliwa pia, sababu ni sisi tuliwachagua. Tunaweza penda sana, nitauliza kushikilia hao watu ili wodi yetu, kaunti yetu na nchi yetu iende mbele. Asanteni sana.
Asanteni. Kwa saa hii tunaweza pata mtu mmoja ambaye atatufungia kwa maombi, na kwa wazee ambao tuko hapa, tunaomba tubaki kidogo tuzungumze, alafu tuende zetu.
Shika laini. Wacha tuombe, tufunge macho. Baba, katika jina lako takatifu, jioni ya leo tumekuja mbele zako, tunasema ni asanti sababu ya huu muda ambao umetupa. Tunasema ni asanti sababu tuliweza kuanzia GPL season 4 na tumefika tamati. Tunakushukuru kwa hayo. Wakati huu ambao tunaenda kuachana, tunaomba ukaweza kuenenda na kila mmoja wetu. Wazee, wazee, wazee.
Athuri kamũrathiĩ na nĩ moyo ũrĩa twarĩkanĩire ndagĩka 5, tũrũgame ndagĩka 5 twĩrane kaũndũ. O haha tũrĩ. Athuri matigathiĩ, athuri matigathiĩ, ũkai tũrĩkanĩre.
Ũhoro.
Tutiĩrĩgaine bwana. Nguonaga ũguo wĩkĩte.